Siku watofahamu watalia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema watadhakuna wala tabkun, hivi mnacheka wala hamlii.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, Sheikh Hussein Hassan Jabu maarufu kama Sheikh Nyundo ni miongoni mwa mashehe maarufu jijini Zanzibar na aliyependwa na watu kutokana na mafundisho yake mbalimbali, hasa msisitizo wake juu ya stara kwa watu mbalimbali, hasa wanawake. Hii leo Machi 16 mwaka 2020, familia ya Sheikh Nyundo imeutangazia umma wa Tanzania na duniani kwa ujumla kuwa mnamo Machi 16, 2020 majira ya saa 8 usiku Sheikh Hussein Hassan Jabu maarufu kama Sheikh Nyundo ameaga dunia. Na hii ni taarifa ya wanafamilia kuhusiana na swala hili.
Natamka kwamba nimepata msiba wa ndugu yangu Hussein Hassan Jabu umaarufu Nyundo, ambao amefariki usiku wa kuamkia leo saa 8 usiku, na atazikwa Muyuni, anaondokea msikiti wa Muhammad Ali saa 7 mchana baada ya saa zuhuri. Tatizo amesumbuliwa na ugonjwa wa presha ya ghafla. Kwa hivyo amemkumba presha, kenda hospitali akafanywa vipimo, akaonekana kidogo presha yake iko juu. Ndipo hapo tena ikazidi kupata matatizo. Cha kuambia tumepata msiba mkubwa, na msiba huu hatutosahau, sababu mwenzetu ametangulia na sisi tuko tunajitayarisha kwenda huko. Tumepokea kwa mshtuko sana.
KTV TZ Online imezungumza na watu mbalimbali wa karibu na Sheikh Nyundo, ambapo wameelezea masikitiko yao juu ya msiba huu na kumwelezea kwa uchache marehemu Sheikh Hussein Hassan Jabu maarufu kama Sheikh Nyundo.
Msiba tumepokea wa huzuni, na kafanya mengi na kaelimisha wengi, na dawa zake zaidi kazungumzia kina mama jistiri. Kwa kweli alikuwa katika kufata msimamo wa dini na kashikilia dini mpaka dakika yake. Jana kapelekwa hospitali, usiku wa jana amefariki. Tuna huzuni kubwa. Waislamu wote tuwe pamoja katika jambo letu kumwenzi shekhe wetu.
Mimi marehemu namfahamu kama ni mwalimu wangu. Marehemu ni mwalimu wangu ambaye anatufundisha darsa pale nyumbani kwake kwa Rara. Na kwa kweli taarifa hizi za msiba nazipokea kwa masikitiko makubwa sana, licha kwamba nafahamu kwamba hii ni kazi ya Mungu na kazi ya Mungu haina makosa. Kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Lakini kwa kweli taarifa tumezipokea kwa masikitiko makubwa sana.
Tumepata mshtuko kidogo kwa kuondoka na mwalimu wetu huyu, na akatuelimisha sana, hasa kwa kina mama kuwaka vizuri na dini ikaipeleka sehemu mbalimbali kusema kweli.
Sheikh Nyundo anatarajiwa kupumzishwa hii leo Machi 16, 2020 majira ya saa 7 mchana huko Muyuni, na ataswaliwa katika Masjid Shurba karibu na Kidongo Chekundu. KTV TZ Online kwa pamoja tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki katika kipindi hiki kigumu. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.